Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na timu Hamisa Mobetto, Rushaynah, RUBYNAH pamoja na Haji Manara na mwanamke wake Twiga au Zailisa. Sasa nimetoka kuletea story kwamba Rushaynah aliweza kuposti siku ya jana picha zake kama saba katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli, mtoto shape shape, mtoto shape shape, mtoto paja paja, upaja wa kutosha, wanasema upaja wa kulia na ndimu, paja fulani hivi amazing kweli kweli. Rushaynah tukawa tumeshamzoea kumuona katika stara, lakini sasa hivi kidogo anachanganya stara kidogo kwa mbali na kujiachia sana pia kwa mbali, au sio? Sasa hapa timu Hamisa Mobetto tunafahamu zamani mpaka sasa hivi pia Rushaynah ni timu Hamisa. Rushaynah ni timu Hamisa, na kwa historia tu ni kwamba Rushaynah alikuwa ni wale ambao wale ni mashabiki konki, mashabiki haswa wa Hamisa Mobetto. Ukisikia timu Hamisa basi huwezi kuacha kumtaja Rushaynah. Kipindi hicho hata hajakutana na Haji Manara. Sasa kutokana na ule kuwa shabiki kindakindaki wa Hamisa, ikatokea mpaka akawa karibu na Hamisa mwenyewe, licha tu ya kuwa anamshabikia mitandaoni, akawa karibu mpaka na Hamisa mwenyewe. Sasa siku moja Rushaynah pamoja na Hamisa wakawa wamekwenda kwenye pati moja hivi ambapo Haji Manara pia na yeye alikuwepo. Sasa Haji Manara bwana, baada ya kumuona Hamisa yuko na Rushaynah, Haji Manara ni rafiki wa Hamisa Mobetto. Kwa hivyo Haji Manara akamwambia Hamisa, bwana, hebu nifanyizie kwa huyo mtoto na muhitaji huyo. Basi Hamisa Mobetto akafanya mpango kweli, Rushaynah akawa na Haji Manara, kwa historia ambayo mimi nilipata kwamba ndo ilikuwaga hivyo kwamba hata Haji Manara alimtolea Rushaynah kwa Hamisa Mobetto. Sasa manake sasa Rushaynah sasa hivi kashajipata, manake ule utimtimu sio sana, lakini bado ni mshikaji na ni rafiki wa karibu. Pale ambapo Hamisa anapata shida, basi Rushaynah anakuwa mstari wa mbele kumtetea Hamisa Mobetto. Unaona bwana, ameshabaki kuwa hivyo, lakini ule utimu na nini kindakindaki sivyo, ameshajipata bwana. Mambo kama hayo kidogo anayaweka kando. Unaona bwana. Sasa siku ya jana Rushaynah baada ya kuwa ameposti picha zake sasa katika mwonekano fulani mzuri, wale timu Hamisa ambao wameshabaki wakachukua picha ya Rushaynah, wakachukua na picha ya RUBYNAH, alafu nakuja hapa na kuanza kumrushia madongo Haji Manara kwamba bwana aliacha vitu keki kama hivi akaenda kuchukua half cake. Aliacha warembo kama hawa akaenda kuchukua mtu wa hovyo hovyo. Unajua zile ni kwa mujibu wa hiki ambacho amekiandika timu Hamisa Mobetto, ambapo hapa huyu hapa amekuja kusema kwamba mionekano mipya ya wake wa taifa, mionekano mipya ya wake wa taifa, manake muonekano wa Rushaynah na muonekano wa RUBYNAH, wanaitwa wake wa taifa. Anasema kwamba walivonona sasa najua half caste na twiga wa Lilonge wamebaki mdomo wazi. Anasema kwamba half caste maana yake ni Haji Manara. Half caste pamoja na twiga wa Lilonge, maana yake twiga ni Zailisa wa Lilonge. Anasema kwamba jamani, hawa ndo warembo, hawa ndo warembo. Najua wale watu half caste na twiga wa Lilonge wamebaki mdomo wazi. Huyu akaja baada ya sasa huyu kuwa ameandika hivyo. Hapa naona comment za watu ni nyingi. Huyu hapa kutoka akaja akasema jamani, amenoga hatari eti half caste. Naye kamposti twiga wa Chamanzi na kidevu chake ka shimo la mdako. Eti kwamba Haji Manara bwana na yeye baada ya Rushaynah kuwa ameposti picha hizo saba akiwa amependeza, eti kule pia Haji Manara naye akamposti twiga wake wa Chamanzi na kidevu chake kashimo. Akaja akasema watu mna maneno, kwa sababu kwamba huyu half caste huwa anahisi kuwa mwanamke wake atajaribu kufikia uzuri wa RUBYNAH na Rushaynah. Huyu akaja akasema yani Zailisa ni sawa na mtu kuota unataga na ukiamka unakuta umenya. Yakaja akasema kwamba Zailisa haingii hata mmoja, kwamba haingii hata kwa mmoja hapo. Maanake Zailisa hafikii kwa Rushaynah, hafikii kwa RUBYNAH. Yakaja akasema na yeye ndo yupo kwenye ndoa. Yakaja akasema kwamba so huyu hapa anasema hata kama Zailisa hafikii hata mmoja hapo, lakini yeye ndo yupo kwenye ndoa. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba they slay as if there is no tomorrow. Kwamba bwana wana slay as if there is no tomorrow. Yakaja akasema pia kwamba ila kaka anajuaga kuchagua. Yakaja akasema twiga wa taifa mzuri bwana. Anasema ni Rihanna wa kwamba wewe ni Rihanna wa Bongo. Yakaja akasema pia kwamba twiga from where labda. Yakaja akasema wamebaki kama mayatima hovyo. Huyu ambaye mnamsema mubaya ndo yuko kwenye ndoa. Kwamba bwana Rushaynah pamoja na RUBYNAH wamebaki kama mayatima. So huyu hapa anasema hovyo, huyu ambaye mnamsema ndo yupo kwenye ndoa. Unaona bwana, huyu ambaye mnamsema ndo yupo kwenye ndoa. Du, tayari kweli kweli. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba wamebaki kama mayatima. Okay, kwa sababu kwamba anasema kwamba michokechoke. Huyu akaja akasema pia kwamba wanaumia ni wao wakiona bata la kaka wa taifa, kwamba wanaoumia ni hawa kina RUBYNAH na Rushaynah, na wakiona lile bata ambalo Haji Manara pamoja na Zailisa wanarokula. So ndio hivyo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts